Unafahamu watu wengi sasa hivi ya bilionea mpya wa Kitanzania ni Saniniu Laizer ambaye ameingia kwenye headlines Tanzania baada ya kupata madini ya Tanzanite yenye thamani tofauti tofauti, kwa sababu awali mwezi uliopita Juni alipata madini ya Tanzanite yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8. Sasa alipata madini mengine ya Tanzanite yenye thamani ya shilingi bilioni 4.8. Sasa tutaka tuzungumze naye kidogo kwenye exclusive. Atazungumza naye hapa hapa kwenye AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas. Bilionea, kwanza hongera sana kwa mara nyingine.
Asante sana.
Mambo yanaendaje bilionea?
Mambo yanaenda vizuri, taratibu inaenda vizuri. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu mbele, mafanikio yatakuwa mbele yetu. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri, niko vizuri na watu, niko vizuri na watu wa serikali. Kwa hiyo ninapofanya kazi hizi, nafanya kazi kwa ushirikiano mzuri.
Hebu tuambie lile na lenyewe ilikuwaje? Yalikuwa ni miongoni mwa mawe ambayo yalipatikana awali au yale yalikuwaje?
Yale yametoka kwa nyuma ilivyomalizwa kutolewa yale katika kusafisha mgodi, na pia ikaonekana ikatolewa. Kwa hiyo ni kitu ambayo imekaa tu vizuri kutokana na masalio ya mgodi. Ndio.
Vipi furaha yako ikoje? Kwa sababu ni mara ya pili tena unapata madini haya. Kwa sababu watu wengi nimeona hata kwenye mitandao wanahoji, mbona bilionea Laizer anapata sana, sisi zamu yetu ni lini?
Furaha yangu ni mkubwa sana, lakini watu hawajajua furaha maana yake, sababu najua mtu anayefanya kazi kwa uaminifu siku zote Mungu anamtanguliza mbele. Kwa hiyo kitu watu wanatakiwa waige mfano wangu, wawe pamoja na serikali. Serikali ni watu ambayo wako vizuri katika jamii na wana mwongozo mzuri. Hasa Mungu ametuwekea mkono kwa sababu wanaona tuko na watu wakubwa ambayo wanafanya mazuri hapa duniani. Kama tuseme rais wetu ni mtu ambaye ni mungwana, ni mtu ambaye ni mshauri mzuri na anapenda wachimbaji wadogo pamoja na watu wote. Kwa hiyo alichoongea kusema tuweke uaminifu kufanya hizi kazi, sisi tuliiga hivyo na tumefanya hiyo kazi na tunaona ina mafanikio. Kwa hiyo natakiwa wachimbaji wenzangu nao waendelee kuwa na uaminifu, nao watapata hela kama mimi. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa kwa sababu nilichopewa nimeridhika nacho na nilipenda, kwa sababu ingekuwa ni mimi mwenyewe ndio nilitoa ile mawe angeninyang'anya, lakini wengi wanashauri mambo mengine, lakini hawa wanasema kwamba ni watu ambayo wanataka kunifanyia tofauti ili wanipokonye ile mali yangu. Lakini vizuri nimefanya biashara na serikali na naamini serikali yangu wanafanya biashara yao kwa soko iliyopo. Kwa hiyo wanaangalia leo soko iko vipi na wanatathmini hivyo hivyo. Kwa hiyo nilichofanyiwa, mimi nashukuru sana serikali yangu na nashukuru Mungu kwa pamoja, na nashukuru Mungu amweke duniani rais wetu Magufuli, kwa sababu ni mtu ambayo tumeteremshiwa na Mungu kama mfalme. Ni mtu ambayo anapenda haki na anapenda wachimbaji wadogo, na ndio maana akatupigia fenzi ya Mererani. Mererani sasa hivi tunajivunia, kwa sababu hata ukitoa moyo yako utakuwa na uhuru, kwa sababu kuna wanajeshi nani, yani ukiwa na moyo yako ni sawa tu uko nyumbani, kwa sababu usalama uko wa kutosha. Sasa nataka niwaambie wenzangu waige hiyo, tuendelee kufanya kazi, tujenge Tanzania, tulipe kodi ya serikali, tupate barabara, tupate maji. Kwenye kijiji changu mimi nachoishi, serikali imetufanyia mambo mazuri sana. Yaani upande wa ufugaji tuna maji, Tuna visima ambao vimechimbiwa na serikali, kila mtu anachota maji kwenye nyumba yake. Utaratibu tu inafuatwa ya mita, yani kila mtu anapewa maji nyumbani. Kwa hiyo sisi kama Wamasai tumeona kwamba rais wetu anatupenda sana, yaani hatuna mashaka na kitu ambacho anachofanya serikali, mashaka hatuna, na tunaamini serikali yetu wako makini. Sasa hivi mwaka zilizopita Wamasai walikuwa tunachota na punda maji. Sasa hivi kila mtu anachota maji kwenye nyumba yake na utaratibu umewekwa mzuri. Kwa hiyo yani kila mtu anamuombea Magufuli kama rais wetu, anatufanyia vizuri na tunamuombea Mungu hata akae miaka 300 tumuone uso wake. Sisi Wamasai tukimuonaga akiongea tunaamuka kwa nguvu anapotetea watu.
Tumeona sasa kwenye wakati ulipopata yale madini, kuna watu ambao walikufuata labda ambao wewe unahisi kwamba hawa walitamani tufanye biashara, lakini huenda labda walitaka kutuibia au ni matapeli, ukaamua sasa kurejesha majeshi kwa serikali ndio inunue yale madini yako.
Mimi wengi wananishauri kwamba tunanunua kwa bei kubwa, lakini mimi jana nimeongea pale getini kwamba hao wanataka kunitapeli, sio kweli. Wao hawana bei ambayo iko smart kama bei ya serikali. Bei ya serikali wanaangalia bei ya dunia iko wapi na wanakupa bei iliyoko. Kwa hiyo hao wanaoongea hivyo wanaongea tofauti na mimi nilivyo. Mimi kama ingekuwa kuna uwezekano mawe yangu yote yanunuliwe na serikali, mimi naamini serikali yangu kuliko maelezo.
Tuliona sasa kwenye wakati serikali pale wanatilia saini, kuna watu walikuwepo ambao nafikiri unasaidiana nao kwenye swala la uchimbaji. Hebu tuweke sawa ili kwamba kuna watu ambao unasaidiana nao ambao labda wanahudumia mgodi, kwa sababu leseni tunafahamu kabisa ni ya kwako.
Najua sisi wachimbaji wadogo tunaungana ungana. Kwa hiyo watu wanapoona wanasema hii hela ni ya Laizer mwenyewe, lakini hii hela tuko wengi tunagawana, lakini tumeridhika na tulichopata. Kwa hiyo sio kitu kigeni na watu wanajua kwamba Laizer anahudumiwa mgodi, tunakusanya nguvu zetu, lakini kadri tunapokwenda Mungu akitufanikisha tutaendelea kupiga hata mtu mkapiga mwenyewe hela ikipatikana. Na pia serikali yetu ilikuwa hawatujui vizuri, hatujakaa nao kueleza kwamba tunataka mkopo, lakini sasa hivi wanaweza katupa mkopo na ile kazi ingeenda kwa ufanisi mzuri, kwa sababu yani tukishakuwa na hela ile kazi inaongeza hela, na hiyo pia serikali watapata mapato kutoka kwetu. Kwa hiyo nafikiri serikali sasa hivi wametuelewa sisi ni watu ambayo ni watu wake, kama anavyotuelewaga, wataweka mpango na sisi tunaweza ikakuta Laizer naye anachimba mwenyewe kwa sababu sasa hivi ameshapata hela, ndio hivyo. Lakini siku zote hizi ilikuwa tunajikusanya wote, tunafanya kazi na wenzangu, unarisika mtu na asilimia yako uliopata.
Kwa kumalizia, labda kwa upande wangu, labda tuliona jana kuna kijana wa Kimasai ambaye huwa anakusaidia anaitwa Paul Syria, alikuimbia na nyimbo kabisa akakutungia. Tuliona jana tena uliamua kumuita na alitumbuiza pale. Yule kijana kwa ufupi tu ambao ukoje naye na labda kusaidiaje kwenye kutungia nyimbo?
Huyo kijana alikuwa mgodini kwangu miaka iliyopita, alikuwa ni mfanyakazi wangu, alikuwa anafanya kazi pale. Kupata hela yake akawa yeye ni mwimbaji, anaimba sehemu nyingi. Sasa juzi aliposikia kwamba mama ametoka pale, akaamua kuja kutuimbia. Lakini ni mtu ambaye ni mfanyakazi wangu kama watu wengine. Yeye ametoka katika wale wafanyakazi, akaamua kuimba hiyo nyimbo kwa kusifu serikali yetu ambayo iko madarakani kwamba serikali iko vizuri na sisi.
Labda ni